Nikisema Mike itakuuliza kwa nini ulijibu hapana, na ilikuwa ni mwanzo wa msimu.
We niache. Sasa Diarra yupo. Diarra, Baka, Dickson, kaja Balakonte.
Yupo. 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 Yes.
Balakonte siwezi hata siku moja nikamkosea heshima Khalid Aucho mpaka naingia kaburini.
Yeah.
Yaani mpaka ile siwezi kutoa kauli yangu. Ila ni mchezaji wa kisasa, namba 6 ya kisasa ambaye ana energy kuliko Khalid.
Yes.
Umri wa kisasa, piga long range nimeshamuona, anaweza ku hold ball, anazuia, akuruhusu upite, mkata umeme haswa.
Yeah.
Umeelewa? Anapenda ku own. Namba 6 yake ni wale namba 6 ambao wanataka a own na eneo la kati. Yaani hapa kwangu hapa. Mtu mmoja alikuwa Liverpool anaitwa Dieter Hamann. Mjerumani mmoja namna hii kama mche umekaa namna hii. Dieter Hamann, Stefan Effenberg, majitu mmoja alipita Ujerumani pia nalo hilo.
Hama.
Bayern Munich hiyo 98 hiyo. Upo baba?
Nipo baba.
Ehe. Lakini namba 8 Yanga bado wanao wawili, wana Duke, wana Mudathir.
Bwana Mudathir. Okay.
Hapa Azizi ameondoka. Kabla hajaondoka Azizi, tayari Yanga alikuwa ashafanya maarifa hapa.
Yeah.
Alikuwa anaingia Pacome hapa, Max anacheza hapa, siku nyingine anacheza double striker mbili yeye na Mzize na Dube.
Yeah.
Kwa maarifa hapa alishafanyika.
Kabisa.
Lakini huyo Dumbia nimeropoka. Tuendelee na swali lingine. Dumbia.
Yeah.
Dumbia. Utanitafuta wewe.
Kwenye haya majina ambayo ya usajili umeyataja, kwa maana replacement ambazo zimefanyika ndani ya klabu ya Yanga inaonekana ni bora. Kwa dakika chache sana nataka uniambie namna ambavyo sasa Young Africans kimataifa, ukitazama na timu zote ambazo zitaingia kimataifa msimu huu 25 26, kuna nini hasa ambacho nakiona kwa Young Africans kukompea na timu nyingine? Lakini nataka uniambie majina matatu tu ambayo yaliyoingia mapya ndani ya kikosi cha Yanga kwako amekubariki kweli kweli, ijapokuwa kuna mtu pia alishawahi kuniambia Young Africans huenda ndio takuwa na safu bora ya ushambuliaji kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwanza na shukuru kwa ushuhuda nilionao kwamba nimeshuhudia Yanga ikitawala soka la ndani miaka 4 mfululizo.
Yeah, kabisa.
Huu ni utofauti wa kwanza. Timu inaenda kwenye ligi mpya ikiamini kwamba wao ni mabingwa mara 4 mfululizo.
Kabisa.
Hii nadhani kisaikolojia unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hata wale wapya wanajua wana deni kubwa. Still wale wote wakongwe wapo. Kumbuka katika nguvu ya Simba kwa miaka 7 mfululizo hadi 8, unapozungumza key players wanne, hata wale wa kimataifa wakiwemo, huwezi kumwacha Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe yupo Yanga.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo umechukua zaidi wale strong kule, unazidi kuleta kwako.
Unaleta kwako kabisa, yeah.
Ndio maana Dube alitolewa kule, nikwambia akaletwa huku. Hapa naeleweka.
Vizuri.
Kuna beki bora katika nchi yetu miaka 8 mfululizo kama Shabalala, wanaye Yanga.
Hapana. Yeah.
Mabingwa mara 4 mfululizo. Wamechukua kitu chako bora wamekiongeza kwao.
Ndio.
Tusitake hapa kutukanana mkanikosea heshima. Iko cha kwanza.
Yes.
Mabingwa watetezi mara 4 mfululizo.
Watetezi mara nne.
Wachezaji wao bora bado wanao. Ambaye na uhakika ataenda kupungua ni Mzize.
Okay.
Hii inaitwa Mzize must go. Mzize ataondoka msimu huu.
Okay.
Yanga watakula hela. Hii inakupa bure tu, hasa nikuuzie. Mzize ataondoka msimu huu.
Ataondoka msimu.
Yanga watapata nini? Fedha 2.5 bilioni za Kitanzania, dola milioni 1.
Watapata fedha.
Kipande cha mzigo namna hii.
Yeah.
She wangu bilioni uizungumze tu.
Kabisa.
So mtajetaje tunawaangaliaga. Bilioni kitu nini?
Bilioni
Ba baby. Bilioni 1 ni milioni 1000.
1,000.
Bilioni 1 ni milioni 1000.
Bilioni.
Sasa milioni 2500. Wewe unazijua milioni 2500 wewe? Fanya 5000 5000 zilizochakaa. Kama hujatoka hapa na Kenya.
Kabisa.
Umeelewa eh?
Kuelewa.
Kwa Mzize anaondoka.
Yeah.
Replacement za Mzize kuna Akwa, Dumbia.
Yes.
Hawa ni viungo washambuliaji wa kisasa, ndo washambuliaji wenyewe siku hizi.
Ndio maana Messi, Ronaldo, Hazard, sijui wale, sijui kina Alexis Sanchez wale, kina Philippe Coutinho, Jean Charles Ahoua, sijui let's say Elia Mpanzu Kibisawala, sijui Vinicius Junior, Mbappe, hawa ni namba 9 na 10.
Yeah.
Hawa ni viungo washambuliaji. Top scorer ligi yetu nani?
Top scorer gate Jean Charles Ahoua
Ni kiungo au mshambuliaji?
ni kiungo mshambuliaji.
Ndo washambuliaji wa kisasa, science ndo kina Pacome hao, kina Mzize. Ndio maana Mzize akitokea pembeni hatari.
Yeah.
Max Nzengeli, Dumbia.
Kabisa. Hatari.
Dumbia umeona wapi?
Dumbe nimemuona kwenye timu yake ile aliyocheza. Dumbia historia inakuwa nayo labda itakuwa tofauti na ambayo unifahamu. Dumbia alicheza Ulaya. Na kule Ulaya bwana ametoka, sio kwamba kiwango chake kilikuwa kibaya. Ni issue ya kimaslahi ndio ilimfanya apumzike.
Narudia tena. Kuna wachezaji wameletwa nchini, afu kuna Dumbia. Nianze upya.
Kuna wachezaji alafu kuna
Wameletwa nchini, kuna Dumbia. Naogopa haki ya Mungu. Yaani nataja Mungu tena leo. Naogopa. Halafu kuna Kouma. Tumekuwa na bahati ya kupata viungo washambuliaji mafundi wengi sana. Wengi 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 wamepita hapa wengi. Nakubaliana kabisa kina Ngoma, kina nani, wengi.
yeah.
Ila hatujawahi kupata namba 8. Unamjua yule Bwalya?
Yeah.
Haruna Niyonzima Fabregas.
Haruna Niyonzima Fabregas.
Ukitaka apige pasi itapigika.
Yeah.
Ukitaka kae na bola atakaa nayo.
Taka nao.
Utaka tani atatani.
Yes.
Ata hesitate. Ataenda kulia, ataenda kushoto, atapita kati.
Atarudi. Yes.
Ukitaka drive atapita. Namba 8 Kouma. Namba 8.
8.
Sajili zilizofanyika kwa mahitaji. Yanga imecheza bila namba 8 miaka miwili mfululizo kama ni mitatu. Tangu aondoke Bangala, Aucho alirudishwa namba 6. Yanga imekuwa inacheza na viungo ambao ni wanaitwa box to box.
Yeah.
Au sijui kina Mudathiri, sijui Abubakar Salum Sure Boy, sijui huyo Duke Abuya. Ndio maana umeona hao wote nao kutajia wanacheza 6, wanacheza 8, wanacheza 10, wanacheza pembeni.
Buya.
Ushakuona yani yule Mudathiri akawa namba 8 mipasi. Kwanza ana accuracy. Mudathiri lini alipiga mipasi kwa sababu mipasi ya leo lini?
Ngumu.
Yes. Namtetea kidogo Mkude na Bakari Salum Sure Boy, lakini energy zao zilikuwa zishashuka kidogo.
Zimeshuka, yes.
Sasa huyu namba 8, yani wale namba 8 asilia wale kama Aridi alivyokuwa yule. Hapa naeleweka?
Vizuri.
Ndo Kouma. Yule Balakonte nimeshamzungumza Ownership, kumiliki, yani kujiona yeye mimi ni mbonge wa midfielder.
Yeah.
Hiyo.
Mimi kesi nataka tuitazame Young Africans ambayo imecheza mchezo mmoja, lakini nataka tuitazame Young Africans ambayo imefanya usajili mkubwa sana, maingizo ya wachezaji zaidi ya 8 kwenye dirisha kubwa. Young Africans kiuhalisia ukitazama, unaona Young Africans hii ni bora kuliko Young Africans iliyopita, ama ya kina Aziz Ki bado itaendelea kuwa bora kabla tujaendelea?
Young Africans.
Yes.
Dar es Salaam Young Africans.
Young Africans.
Kwanza nitoe pongezi, ndo maana nimesema huwa nafurahi kufanya kazi na wewe.
Yes.
Yes, ili swali hili sijaulizwa hili huu mwaka unaenda sijui wa tatu,
Ndio.
kuhusiana na jinsi ambavyo naweza kufanya analysis kwa kitu kilichopita, kilichopo na wapi kinaelekea.
Yeah. Sawa.
Huo ni mtazamo wa kitaifa. Ni sawa na mtu aniambie leo Justine Kessy wa 2022 na wa leo 25.
Na 2 na waleo. Yes.
Unaweza ukatujibu Justin, unajiona wapi au ulikuwa wapi au ulitoka wapi au kwa nini umefikia hapo?
Yes.
Lazima ujifanyie analysis, ndio?
Very sure. Very sure.
So katika hilo, katika kujibu jibu lako, swali lako la msingi, kwanza hongera kwa uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kupitia rais wao Engineer Hersi Said kwa kuwa na muendelezo.
Okay. Okay.
Msimu wa kuanza kuona kuna viashiria vya mafanikio ilikuwa ni 2021.
Ndio.
Halafu 21 22 moto ukaanza kuwaka.
Kabisa.
Kwa hiyo 21 22, 22 23, 23 24, 24 25.
Na 5. Yes.
Dalili tuliziona 20 21.
1.
Huyu sijui kaenda darasani Uhispania, Senzo sijui mara kaja huku, nikaona mbona mara sijui nikaona okay, kuna kitu kinatengenezeka.
Kabisa.
Na wamekuwa na mwendelezo, Mungu ni shahidi kwenye hilo.
Very sure, very sure.
21 22 hawakufanya vyema hata michuano ya kimataifa, lakini walitoa ubingwa wa ligi, walitoa ngao ya jamii.
Okay.
Fiston Kalala Mayele nakumbuka goli moja dhidi ya Simba, pasi ya Faridi Musa Malik, no makambo no problema hiyo naikumbuka.
Yeah. Yeah.
Lakini waliweza kutoa pia taji la FA. 22 23 Yanga kaanza kuleta ufalme.
Yes.
Kwa nini? Walifanya wanachotaka, pasi nyingi sana kwenye ligi, Halidi anafanya anavyotaka.
Ndio. Ndio.
Na huo msimu Yanga alibeba ubingwa mapema, kwa sababu nakumbuka Simba alishinda 2-0 mechi ya pili ya kina Kibu Dennis.
Ndio. Yeah.
Niko sahihi?
Yeah.
Teleza namna hii, si ndio? Mkandaji. Lakini Yanga alikuwa wala pressure hana kwamba kwa nini anafungwa na Simba, kwa sababu alikuwa asha set standard muda mrefu.
Kabisa. Kabisa.
Huo mwaka 22 23 ndio uliowafikisha fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kwa walikuwa na ufalme. 23 24 wakaanza kwa ngao ya kusuasua. Maneno yakaanza kuwa mengi kwa sababu aliondoka Nabi.
Yeah.
Tuko sahihi?
Na kupata vizuri.
Aha. Na Nabi anaondoka, Fiston Kalala Mayele anaondoka.
Yes.
Maneno yakawa mengi hivi, no Bangala, no Juma Shaban, maneno mengi hivi.
Yeah.
Lakini ujio wa Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, Yao Kouassi Attohoula, kikawa kama kikosi kimebadilika hata kujinsi ambavyo kina flow.
Yeah.
Khalid Aucho namba 6 Januari hapa, no, kabla ya Januari, ngao ya jamii, Simba alimfunga Yanga kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
Yeah, penalty. Yes, kabisa.
Gamondi akasema mimi sijafungwa na Simba. Nataka Simba aweze kunifunga, anifunge dakika 90. Nitakachomfanya Novemba, mtamuondosha Robertinho.
Yeah.
Chuma ngapi?
Ilikuwa chuma 5 hiyo.
5. Novemba 5, 2023.
Chuma 5 Novemba 5 2023, ni kipigo cha kihistoria.
Sasa wewe hutaki kufurahia, unataka ucheke. Kuna kucheka na kufurahi.
Na kufurahia.
Ukifurahi maana umefurahia yale matokeo. Ukicheka ni hizi kauli zangu.
Okay.
Wewe hapo umefurahi, umecheka.
Swali gumu sana.
Unaogopa kesi. Utatukanwa hapo chini.
Kabisa.
So ile ilitoa viashiria kwamba Yanga na uongozi mzima wametuprove wrong.
Yes. Yeah.
Sisi ambao tulisema bila Nabi hakuna kinachoendelea.
Kuna kinachoendelea.
Baada ya hapo zilipigwa tano nyingi sana. Ule msimu kama sio timu 7, 8 zilikula 5-5.
5-5, yes.
KMC, sijui Singida, Simba, sijui wale kaja wale Belouizdad wale nao wakala chuma 4. Simba Yanga anatakiwa apate chuma 4 aende robo.
Yes, aingia robo finali.
Belouizdad kafanya wanavyotaka hapo, kabiduliwa we, kaekwa, kafanywa, kamiminwa, kajazwa, Pacome wa moto sana.
Kabisa.
Tunaenda Januari tayari Yao Kouassi Attohoula ana assist 7.
7, yes.
Anaumia.
Yeah.
Yanga inapumua. Kibabage assist 4, Lomalisa assist 4, Mzize kavuka assist 4, yule Mzambia yule Musonda assist plus 4, Kaja Gwede assist 4 zimevuka. Yaani kila mtu alitoa assist na kufunga. Wachezaji 7 wa Yanga walivuka chuma 6.
Yeah.
7.
Yeah. Yeah.
Gwede mwenyewe kaja nusu kavuka 7.
Yes.
Au kina Pacome, Azizi Kindo top scorer hiyo.
Kola.
Yaani kila mtu alifanya anachotaka Yanga.
Yes.
Msimu jana Gamondi akaanza kwa kusuasua.
Ndio.
Watu washamsoma. Yanga imesomwa.
Yanga anashinda papatu papatu moya, papatu papatu moya, papatu papatu moya, 2-1, 1-1. Mchezo wa saba kama nakosea, wa nane dhidi ya Tabora United, Yanga anakula chuma tatu. Shikola FN, bonge la jiwe, kakala kakala kaka kaka, Chamazi complex hiyo. Watu wanashika namna hii. Ila kwa flow ya Yanga inakuonesha kabisa muda wote Yanga atashinda la pili yeye. Kapigwa la pili yeye. Kala chuma ya tatu. Lakini bado ile performance inakwambia Yanga anaweza kashinda muda wowote.
Yeah.
Mechi imeisha 3-1. Mechi inayofuata na Azam FC, kala chuma moya. Jibril Sila hiyo bwana.
Yes. Wanaobahatisha kweli kweli Sila. Kila kikutana na Yanga lazima wawe.
Yakaa vizuri Al Hilal Omdurman, chuma mbili Benjamin Stadium. Kamata baka weka kule, piga tobo Diarra walete. Yakaa vizuri wanasafiri wanaenda kwa MC Alger, kula chuma. Yanga kapigwa chuma mechi hizo mfululizo.
Mechi nne. Watu wanaemea juu juu.
Oh, shisha hawalali, wanawake stare, Gamondi hafai, hawakai tena kule sijui Avic Town, mwelele mwelele, rais sijui anadaiwa, sijui hajakaa vizuri ma PDF ya FIFA hayo.
Gamondi anazingua. Big Town, yes.
Kambole sijui Kambole naye anadai, hajakaa vizuri, alikuwa anavaa maski nani yule?
Okra.
Okra naye anadai. Khalid Aucho kaenda Uganda kajivunja kobo. Kaja Mzize kaenda Taifa Stars kajivunja kobo. Yao Kouassi yuko nje, Pacome kobo, Max Nzengeli kobo, wote wamejivunja. Kikosi cha kwanza wachezaji sita wamejivunja. Diarra kobo. Inasafishwa ile ya Victoria inasafishwa. Oh, naondoshwa benchi la ufundi lote. Alibakia Morin peke yake.
Yes.
Technical director akaishika timu kwenye mechi ya kila mechi moja tunadhani ilikuwa ilichezwa KMC pale. Yanga akapata ushindi papatu papatu.
Yeah.
Yanga wiki mbili ndogo, Ramovic katua. Akaja na kocha wa viungo anapanda miti balaa. Unamkumbuka yule? Akasema Yanga mnataka kutuambia nini? He! Kamata mtu 6 5 4, gusa achia hiyo twende kwao hiyo. Ulinifuata asubuhi asubuhi nataka tufanye interview.
Nakumbuka hiyo.
Nikamwambia unanichongea, wewe uone yanayotendeka.
Bwana, nakumbuka hiyo.
Wiki tatu nne nyingi, mwezi wa pili unaingia, Ramovic apata timu. Kumbe alikuwa shakubaliana ikifika Januari ana mkataba ataondoka.
Yeah.
Nadhani nilikwambia hii.
Ataondoka, yes. Yeah.
Kabla alivyokuja nikamwambia huyu akai ana makubaliano binafsi, yes, thank you.
Huyu akai atakaa miezi 6 uliniambia, yes.
Akaondoka, wakamchukua Hamdi wakamleta Hamdi akaendeleza pale pale. Kwa akawa anachanganya tu ile knowledge iliyopo, experience. Tunaona wakati wa Ramovic wachezaji wakapona, namba zikaanza kuibuka, wachezaji wakaanza kuperform mmoja mmoja, klabu ina perform. Mwisho wa siku ligi imeisha, mtu kala chuma mbili, bingwa Dar es Salaam nani?
Young Africans.
Yanga Afrika. Umeniuliza kuhusu msimu huu. Kwa hiyo nilikuwa nakupa hii trend ambayo nashindwa kuwa prove wrong Yanga kwa sababu wao ndio wanakuwa wanatu prove wrong.
Kabisa.
Sasa nini ambacho kinaenda kuwa na utofauti? Yanga ilikuwa imeweza ku maintain ile backbone yao. Waliivunja kwa Faisal Januari 23 alivyokuja Mudathiri alipungua.
Ndio.
Lakini tayari kabla hajapungua replacement yake ambaye ni Azizi Stephen Key alikuwa ashaanza kuingia kwenye mfumo.
Yeah.
Ndio maana Azizi anaingia sub dhidi ya Club Africain, anapiga chuma kule Toto Abdallah.
Ndio. Ndio.
Ilipigwa pinpoint pass moja hivi na Bakari Salum Shoboy, ikapigwa dropping header moja na Mayele Fiston Kalala ma, inapigwa ile semi volley ile na Azizi Stephen Key. Yanga anaingia hatua makundi, ndio ile ambayo imempeleka mpaka finali.
Finally, yes.
Kwa kwenye ile backbone ile watu wale wakati wale kuanzia kipa namba 4 5 6 8 9 10 alikuwa amepungua Faisal akaingia Azizi.
Yeah.
Amepungua Bangala akaingia Mudathiri, Aucho akarudi 6.
Yes.
Unaona hizo replacement?
Yes.
Kwa Bangala na Faisal ndo walipungua wakaenda kukutana Azam.
Backbone ile, ule mtu wa mgongo wa katikati.
Yes.
Hii inajaribu kutoa elimu. Jamani, mti ni ule mti. Hayo mengine ni mashina. Huku namba 3 sijui 4 6 visikusumbue.
Yeah.
Timu ni hii hapa hii. Kipa mpaka namba 9 hapa katikati hapa. Kwa hiyo nimeona replacement.
Yes.
Azizi na Mudathiri haya basi.
Haya basi.
Ondoa Faisal, ondoa Bangala.
Bangala Litombo.
Ondoa Bakari Nondo Mwamnyeto, leta Baka.
Leta Baka Ibrahim.
Hizo ndizo replacement za kwanza za Nabi.
Oh, yeah.
Gamondi akaja akaondoka Mayele, akawa anaingia Musonda, chuma 5 yuko Musonda pale Kennedy.
Yeah.
Chuma ya kwanza akapiga yeye heda. Huru. Wakati huo Mzizi anaingia kwenye mfomu taratibu.
Anaingia, anaaminiwa kidogo. Yes.
Kinapita kina Gwede, sijui yule mwingine Konkoni, wale matapeli wale.
Konkoni ya mchizi wote. Tumatapeli.
Kabisa wazi.
Ndio.
Haya. Sasa hivi na ameondoka namba 6, amekuja Bala Conte. Mudathiri yupo.
Yeah.
Kumbuka kwenye mfumo alishaingia Duke Abuya taratibu.
Yes. Na Yanga walichukua kwa mkopo akaona wampe mkataba kabisa wa kusalia klabuni hapo.
Toa Musonda, kabla Musonda hajaondoka tayari ukumbuke Dube alishaingia kwenye mfumo.
Yeah, Prince Mpumelelo Dube, yes.
Wa moto, assist 8, magoli 13 katika michezo 26 tu.
Kabisa. Magoli 13.
Amecontribute mara 21, sio poa.
Yeah.
Alikuwa anaumwaga siku hizi haumwi huyo. Uliniulizaga ataumwa?
Hilo swali kuuliza ukaniambia hapana.
Nikakwambiaje? Bwana.